Ukiota ulimwengu wako wa roho ukiuelewa, kama ni Mungu utaona kwenye ulimwengu wako wa roho. Kama ni vita atakupigania. Utajuaje? Utaona kwenye ulimwengu wa roho unapigana na maadui, ndio unawapiga, unawamaliza. Ama unaona unashindana lakini unashinda. Wadada wanaochezaga netball utaona wanacheza wanafunga magoli, lakini kama umeshindwa unaona unacheza wewe ndio unafungwa magoli. Na wale ambao Mungu anaamua kusema kibinadamu kwa njia ya ndoto, utaona unafanya mitihani lakini kila wakati unapata sifuri ile ya masikio, lakini wenzako wanafanya mtihani hapa, unaona wao wanapata tiki 100 kwa 100 au 95 ya 100. Wewe unafanya desk moja hapa kila wakati unaona unapata mikasi, unaandikiwa sifuri. Hiyo ni vita vya kiroho. Au wale waliowahi kucheza mpira wa miguu, utaona wakati mwingine Mungu anarahisisha, maana anajua kila mtu ulimwengu wake wa roho. Utaona wakati mwingine unacheza mpira, unapocheza mpira, unacheza mpira, unakumbukia enzi ya ujana, lakini timu yako unaona inakuwa nzito, miguu yako inakuwa mizito, unaona maadui wanakuchenga, timu ya pili inakuwa kama ya mnashindana wawili, wanakuwa wale wanashindana. Unaposhindana unaona mnapigwa kwenye goli lenu magoli mengi, magoli mengi, alafu unaamka kwenye hiyo ndoto wewe unakumbuka, unasema ni zamani nilipokuwa nacheza mpira. Mungu anambia sio hivyo. Biblia inasoma hivi kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, anasema kushindana kwetu, kushindana kwetu, kushindana kwetu, kushindana kwetu, kushindana kwetu, kushindana kwetu. Kwenye ulimwengu wa roho huwa kuna mashindano. Kama wewe unaona timu yako inafungwa, maana yake badilisha kwamba ulimwengu wangu wa roho kuna kitu hakijakaa sawa, na matokeo yake hayo uliyoyaona maisha yako. Ulimwengu wako ukikaa sawa, utaona hata kwenye biashara yako, utaona kwenye kazi zako, utaona kwenye kiti chako, utaona kwa familia yako. Hujaonaga mtu anatembea porini, hauoni njia kwenye ndoto zako? Unapita msitu msitu, ama mwingine anapita mbugani, hajui njia ataipata wapi. Unapigwa na jua. Sasa angalia maisha yao, ukitoka kwenye mwili, sikiza, ulimwengu wako wa roho umeharibiwa. Na ukaona hiyo ndoto imekaa kwenye moyo wako. Anza maombi. Unaombaje Sumbe? Una lengo na jua ulikuwa unapambana na nini. Kama ilikuwa ni nyoka anakupiga kwenye ulimwengu au anakusukuma au umegongwa na nyoka, maana yake angalia. Kama ulisikia mlio wa bunduki ama umeona umepigwa bunduki, maana yake unashindana na nguvu kubwa inayokushinda wewe. Ndio maana ya mlio wa bunduki. Sasa ukiona kitu cha namna hii, wewe usikipuuzie, hata kama wengine wanapuuzia, wewe usipuuze. Na shetani anatakaga watu wapuuzie, maana yeye anashindana na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu anasemaje? Lazima akujulishe wewe kwenye ulimwengu wa roho. Mungu hawezi kujulisha kwenye ulimwengu wa damu na nyama, my friend, atakujulisha kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho, wa ndoto yako. Wacha wale ambao wamepevuka kama kina Musa, ambao wanaweza kaona maono waziwazi hata kama hawajalala. Sasa hiyo ni kiwango kingine, inategemea ushirika wao na Mungu na wito wao. Ndio maana ninapohubiri hapa napewa message hapo na hapo, kwa sababu hii ni kiwango kingine, kwa sababu ya yeye aliyenipaka mafuta kwa ajili ya watu wengine. Na watu wengi wa adui hawapendagi siri hizi zifunuliwe, maana utawajua maadui kirahisi. Maana utawapiga kwenye ulimwengu wa roho bila hata kujua, hata kama ni ndugu yako yuko karibu. Utamshughulikia kwenye ulimwengu wa roho, anadhoofika kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Sema amina kama unanielewa.